Alichokizungumza Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, na kuwatolea mwito viongozi wa ulimwengu kuzitokomeza silaha zote za nyuklia ambazo amezitaja kama vifaa vya mauaji. Unafikiri huu ni wakati sahihi wa yeye kutoa kauli hiyo ama alipaswa kutoa kauli hiyo kabla hata ya sasa mataifa mengi kuwa yanamiliki nyuklia? Na nini ambacho nafikiri yeye anakilenga kwa jicho lako la kiuchambuzi?
Nashukuru sana. Ni swala ambalo Antonio Guterres alipaswa aliseme wakati wote, wakati wote, lakini sio yeye tu na wale watangulizi wake ikiwemo kina Ban Ki-moon. Lakini niseme kwamba kwa nini amesema leo? Amesema leo kwa sababu leo imekuwa ni siku muhimu zaidi kulingana na kama ripoti ambavyo zinasema, kile kikundi cha wale manusura wa Hiroshima na Nagasaki kule Japani ambacho kimeweza kupokea hii tuzo ya Nobel. Kwa hiyo ilikuwa moja kwa moja hakuna kwa namna yoyote ambavyo angeweza kujizuia kutaja swala kama hilo kwamba kuondolewa kwa silaha hizi kwa ulimwengu mzima haupaswi kuwa nazo na kuzitumia kwa namna yoyote, hata majaribio ya namna yoyote. Kulingana washindi wa tuzo hii wanakumbusha enzi ambayo moja kwa moja silaha hizi ziliweza kutumika na moja kwa moja ikabadili historia ya dunia katika baadhi ya maeneo yale ya Japani ambayo moja kwa moja watu wengi waliweza kuuawa, na kwa namna moja ama nyingine tangu wakati ule dunia imeendelea kupiga kelele katika kuzipinga silaha hizi. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo sahihi anapaswa kupitisha ujumbe huo wa moja kwa moja. Shida tunakuja inaanzia katika historia ya uundwaji wa hizi jumuiya za kimataifa. Historia yake kwamba tangu imeundwa, waanzilishi wa kuundwa hizi jumuiya ni wale ambao wanapaswa kuwa wababe, wanapaswa kuwa na nguvu zaidi, na wengine wanapaswa kuwa wanyonge. Eneo hili ndilo ambalo moja kwa moja limesababisha wito kama huu ukitolewa bado unaendelea, upo tu unatolewa. Kwa mfano utakapotolewa wito huo, walio wengi wanahitaji kuona kwamba Irani ndo haina silaha hizo, Korea Kaskazini ndo haina silaha hizo, lakini hailengwi Marekani, na hata ikilengwa Marekani, Marekani haipaswi kufanana na nchi ambayo haina nyuklia. Ujerumani haipaswi kufanana na nchi ambayo haina nyuklia au haina silaha za maangamizi, silaha kubwa kabisa za kijeshi. Kwa eneo hili ndo mwanzo wa matatizo yote. Tukiangalia kwa mfano kama Irani ilishapata kuzungumza mara kadhaa wakati kwamba inatakiwa wenyewe, mmoja viongozi wake Khamenei alikuwa anasema kwamba wakati tunatakiwa sisi tuache nyuklia, basi mataifa yale yenye nguvu zaidi ulimwenguni ikiwemo na Marekani isiwe na silaha yoyote ya aina hiyo, wala urutubishaji wala madini ya urani, jambo ambalo moja kwa moja kwa jumuiya ya kimataifa kuiambia Marekani au Marekani kuweza kufikia hatua iwe inafanana na nchi nyingine yoyote ile kijeshi, kwamba ni dhaifu kwa namna yoyote au waimiliki silaha za maangamizi zaidi, kwamba ili mradi iweze kukompiti katika ulimwengu ni jambo moja gumu sana. Kwa hiyo eneo hilo ndio linasababisha wito wa jumuiya za kimataifa unapotolewa unakuwa unashindwa kuchukuliwa msimamo ama kuchukuliwa maamuzi yale ambao kama wito wa kimataifa unavyokuwa, kwa sababu tayari nchi zile ndogo ndogo zikiguswa zinasema kwa nini niguswe mimi na wakati, au kwa nini nivunje mimi silaha za nyuklia na wakati fulani anazo. Eneo hilo linasababisha mpaka leo tunaendelea kushuhudia mvutano tu ama wito usiokuwa na utekelezaji wowote.
Yeye hajalenga taifa fulani, yeye amelenga mataifa yote kwa ujumla. Ndio maana nikahoji na kuuliza kwamba ulikuwa ni wakati sahihi wa kutoa kauli hiyo, kwa sababu kujaribu kuangalia kwa namna ambavyo hata baadhi ya mataifa ambayo kwa sasa yamekuwa yakitishiana wakati mwingine, unakutana baadhi ya mataifa hayo hayo ambayo yamekuwa yakimiliki zana hizo za nyuklia, hasa kutokana na namna ambavyo katika historia huko nyuma kile ambacho iliweza kukifanya. Unafikiri kuna namna sasa kama yeye ikazungumza hivyo likawekewa msisitizo ili kukomesha kabisa kuhusiana na zana hizo za nyuklia?
Unachokisema Musa ni sahihi kwa upande wako na kwa upande wa kila mtu ambaye anapenda amani duniani itawale na silaha kama hizo zisiwepo. Lakini kama nilivyosema, namna Umoja Mataifa ulivyoundwa mwanzoni, wale waanzilishi wa umoja wao wanatakiwa wawe na nguvu, ndivyo wanavyoangalia. Wanatakiwa wawe na nguvu zaidi, wanatakiwa wawe ndio watu wenye haki zaidi, wenye mamlaka makubwa zaidi ulimwenguni kuliko taifa lolote. Wakati huo huo wanahimiza haki, usawa, jambo ambalo tukija katika uhalisia maana yake inakuwa hakuna. Ndio maana hata leo katibu mkuu wa Umoja Mataifa sio Guterres peke yake, kila anayekaa pale Kuna mataifa ambayo yanapaswa yasikilize kupita mataifa mengine. Eneo hilo ni eneo ambalo bado changamoto. Sasa nirudi hapo hapo kwa kuongezea tu kutokana na swali lako Musa. Kwa sasa ilikuwa ni lazima Guterres aweze kuzungumza hilo kutokana na kile kilichofanyika kule Oslo na ile kamati ya watu watano ya hii tuzo ya Nobel. Lakini ukizingatia pia kutokana na tukio lile ya wale ambao walioshinda ni watu ambao wanatokana na manusura, lile kundi linatokana na manusura ya watu walionusurika na nyuklia ambayo iliweza kupigwa kule Hiroshima pamoja na Nagasaki, Japan.
Nyuklia.
Lakini jambo lingine ikumbukwe, hapa karibuni Musa, kumekuwepo na vitisho baina ya Korea Kaskazini, lakini ukiangalia pamoja na wale mahasimu wake, lakini ukiangalia pia Urusi pamoja na Ukraine. Urusi inasema mara kadhaa kwamba iko tayari ikiwezekana kwa kujilinda, iko tayari hata atumie nyuklia. Kwa namna moja ama nyingine, ilikuwa ni eneo sahihi zaidi kwa sasa hivi kuzungumzia wito huo, na kule kinachoendelea ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla, unaweza ukaona hali ya hatari kwa namna gani inainyemelea dunia. Huenda inaonesha kabisa tunapoelekea kuna baadhi ya mataifa yanaweza yakawa tayari kuweza kutumia hizo zana, na ukizingatia hilo linaloendelea, kwa sababu leo nchi kama Korea Kaskazini washirika wake wenye nguvu zaidi wako wapi? Ikiwa kama NATO ni umoja yenye wanachama wengi zaidi kuliko umoja wa mataifa mengine ambayo pengine yanaiunga mkono Urusi, yanaunga mkono China, yanaunga mkono Korea Kaskazini. Kwa hiyo kama kwa mfano Korea Kaskazini itakumbwa na vitisho zaidi, maana yake haiwezi kapata msaada zaidi ya kutumia vyombo vyake kama hivyo ili iweze kuhakikisha kwamba inaendelea kuwepo. Lakini kwa kusema itasaidiwa na China kwa silaha za kawaida, itasaidiwa na Urusi kwa silaha za kawaida kupambana na NATO au kupambana na Marekani, wale mahasimu wake, haiwezi Korea Kaskazini ikashinda, inaweza kusambaratika kweli. Na ndio maana unaweza ukaona vitisho vimeendelea kuwepo kila siku, anatishwa lakini aguswi. Angalia alipotishwa Gaddafi, alitishwa kidogo na mwisho wa siku alishambuliwa na aliuawa na Libya ikasambaratishwa. Sasa Antonio Guterres anafahamu kwamba kilichopo kwa sasa, haya mataifa mengine ambayo wapo katika mvutano, yani ni swala la muda tu ndio unaweza ukaamua. Kwa hiyo kuna kitisho cha wazi cha nyuklia, kwa sababu hawa wengine hawataki kushindwa, hawataki kukaa katika meza ya mazungumzo pande zote hizi mbili, upande huu, upande huu, hawataki kukutana na kuhakikisha kwamba wanaenda kumaliza tofauti zao katika meza ya mazungumzo. Alafu wote ni watu ambao wana silaha za hatari kuwezekana kwa upande mmoja ama mwingine. Inaonekana kabisa kwamba dunia inaweza ikakabiliwa na kitisho kama hicho. Kwa hiyo Guterres kuweza kuzungumza kitu kama hicho ni jambo la msingi, ukizingatia kwa nafasi yake katika Umoja wa Mataifa na hali ya dunia sasa hivi inavyoelekea. Hakuna zaidi ya hiki ambacho amekizungumza Guterres, na kwa nafasi yake kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Haijalishi kwamba itachukuliwa hatua, haitochukuliwa hatua, kwa sababu wale ambao hawachukui hatua ndo hao hao wenye nguvu wenyewe, na hao ndio wanaoamulia Umoja wa Mataifa. Ndio maana Rais wa Kenya William Ruto mara kadhaa amekuwa anasisitiza uwepo wa uboreshaji wa jumuiya ya kimataifa, Umoja wa Mataifa uende ukaboreshwe, vibadilike vitu vingi kuhakikisha haki sawa inapatikana ndani ya umoja ule. Wenye fedha watabakia wenye fedha, wenye nguvu watabakia wenye nguvu, lakini wanapokuja katika jumuiya ya kimataifa wao ni kitu kimoja. Ikiwezekana maamuzi yafanyike kwa kura za wengi na sio kura za matajiri, nchi tajiri na nchi zile zenye nguvu zaidi ya kijeshi ulimwenguni, isipokuwa kwamba wote kama wanachama wa Umoja wa Mataifa wawe na sauti inayofanana. Kwenye fedha iangaliwe kwamba huyu ana fedha, huyu ana pesa, lakini bado haki iwe sawa. Kwa sababu gani? Tunaona leo moja kwa moja hata hivi vita vinavyoendelea, kila nchi, Marekani kwa mfano, ina uwezo mkubwa wa kuishawishi Israeli kwamba asipambane, kile anachokifanya akiache, lakini tunaona moja kwa moja anaowapiga Israeli ndio maadui ya Marekani. Hapo hapo Marekani anakataza, lakini tunaona bado Israeli inasema. Lakini upande huu pia, upande wa Hamas, bado kuna nchi kama China, Urusi imechukua nafasi gani mpaka sasa hivi? Bado ni changamoto kuchukua hatua kuhakikisha haya yanaendelea yanakwisha katika maeneo yale. Kwa hiyo moja kwa moja zile nchi kubwa hawajazitumia vizuri nafasi zao kuhakikisha dunia inakuwa salama.